Wameanza mazungumzo na kocha wa zamani wa timu ama wa Manchester United wameanza mazungumzo ama wamezungumza na kocha wa zamani wa Brighton Roberto De Zerbi kuhusu uwezekano wa kumrithi Erik ten Hag kama meneja, lakini Manchester United bado wanafikiria kumbakisha Ten Hag kama mkufunzi wao msimu ambao unakuja. Kumbuka kwamba Erik ten Hag ndiye ameweza kujitetea pakubwa sana haswa baada ya kulitua kombe la FA Jumamosi iliyopita, huku Manchester United wakisema kwamba watatathmini jinsi ligi ilivyokuwa na jinsi ambavyo matokeo ya Manchester United yamekuwa msimu ambao umekwisha, ili kuona hali itakuwa vipi kama watamrithi Erik ten Hag ama watambakisha kule Old Trafford. Na tusonge mbele tuzungumzie Manchester United, tusalie kwenye kambi ya Erik ten Hag ambapo Manchester United wanatarajia kiungo wakati wa Brazil, namzungumzia Casemiro mwenye umri wa miaka 32 kujiunga na klabu ya ligi kuu ya Saudia katika msimu ujao wa joto na wako tayari kumuuza. Kumbuka kwamba Casemiro aliweza kujiunga na timu ya Manchester United msimu wa mwaka 2022 akitokea timu ya Real Madrid, lakini Manchester United wanahitaji nguvu na ya vijana zaidi kuweza kwenye kiungo chao cha kati kuweza kuhakikisha wanaweza kung'ang'ania vikombe mbalimbali, na Casemiro huenda akaondoka ugani Old Trafford ili kuwapa nafasi Manchester United kuweza kuwasajili wachezaji wengine wachanga. Tusonge mbele ni kwamba timu ya Paris Saint-Germain kwa maana ya PSG wako tayari kumenyana na Manchester City na Arsenal kumnunua kiungo wakati wa Newcastle na Brazil, namzungumzia Bruno Guimaraes mwenye umri wa miaka 26 mwenye thamani ya pauni milioni 100. Baadhi ya viungo wakati bora sana ambapo timu mbalimbali zinazidi kumwinda haswa baada ya Newcastle kukumbwa na ile financial fair play ambayo inawakodolea macho, ambapo itabidi wauze baadhi ya wachezaji ili kuweza kukidhi mahitaji ya mauzo na vile vile ya hiyo financial fair play. Na Bruno Guimaraes ni baadhi ya wachezaji ambao huenda kaondoka katika timu hiyo ya Magpies. Na tukisonga mbele basi tuzungumzie Chelsea ambapo wanafikiria kumenyana na Newcastle kumnunua mlinzi wa Uingereza Tosin Adarabioyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye atakuwa mchezaji huru mkataba wake utakapokamilika na Fulham msimu ujao. Huyu mchezaji Tosin Adarabioyo amekuwa akizungumzwa sana kule nchini Uingereza. Kuna baadhi ya timu mbalimbali ambazo zinahitaji ama zina angalia kama itaweza kunasa sahihi ama saini ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 kuhakikisha kwamba baadhi ya mabeki ambao ni wazuri sana. Manchester United ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikiwazia pakubwa sana kumnunua mchezaji huyo. Tutakuwa tunaangalia iwapo ataweza kuelekea katika timu ya Chelsea ama Newcastle United. Tusonge mbele basi tuzungumzie mkufunzi mpya wa Napoli ambaye ni Antonio Conte ambaye anataka kumsajili mshambuliaji wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 25 kuchukua nafasi ya mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 25 ambaye anatarajiwa kujiunga na ligi kuu nchini Uingereza. Kumbuka kwamba Romelu Lukaku amekuwa ni mchezaji wa timu ya Chelsea licha ya kwamba yupo katika mkopo katika timu ya Roma, lakini Antonio Conte anamtaka katika timu yake kwa sababu inaonekana pakubwa mchezaji mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen huenda kaondoka katika timu hiyo, na Chelsea pia wanamwangazia mchezaji huyo Victor Osimhen. Kwa hiyo huenda wakafanya biashara ya kubadilishana wachezaji na vile vile kuongeza hela kwa timu ya Chelsea ili kumpata Victor Osimhen. Na mwisho kabisa ni kwamba kocha wa zamani wa Bayern Munich na Ujerumani, namzungumzia Hansi Flick, anatarajiwa kutia sahihi mkataba wa miaka miwili kuwa mkufunzi wa timu ya Barcelona siku ya Jumatano kwa maana ya hapo kesho. Kumbuka kwamba Barcelona iliweza kumtimua mkufunzi wao Xavi Hernandez haswa baada ya Xavi kuongea kuhusiana na utofauti uliopo baina ya Barcelona na Real Madrid, akisema utofauti baina ya Real Madrid na Barcelona ni mbingu na ardhi, kulingana na jinsi ambavyo Real Madrid wanafanya usajili na vile vile matokeo yao katika ligi mbalimbali. Tutakuwa tunaangalia Hansi Flick iwapo ataweza kubadilisha matokeo ya timu ya Barcelona na hali itakuwa vipi. Kufikia hapo basi ndio mwisho wa kipindi cha Ulingo wa Spoti. Tufanye vivi hivi kesho panapo.